Naam, bwana, baada ya penzi la DIAMOND Platnumz na ZUCHU kurudi kwa nguvu, ni kwamba moja kati ya watu ambao walikuwa wanalipinga na kulisema vibaya alikuwa ni Mange Kimambi. Hicho ni kitu ambacho kila mtu anafahamu, lakini sasa baada ya hawa wawili kuonyesha kwamba bado wanapendana, tena wanapendana to the maximum, ni kwamba Mange mwenyewe imebidi aweke wazi kwamba swala la ndoa kati ya hawa watu linawezekana kutokana na kwamba ni issue ya kimaslahi. Unanielewa? Yaani Mange ameamua aweke bayana kwamba ZUCHU na DIAMOND wataoana, na sababu ya hawa wawili kuoana ni issue ya kimaslahi. Yaani maslahi ndiyo kitu ambacho kinachomfanya DIAMOND atamuoa kweli ZUCHU, kutokana na kwamba ZUCHU ndiye breadwinner pale katika ile kampuni yake ya Wasafi kwenye upande wa lebo, kwani ZUCHU ndiye mwanamke au ndo msanii ambaye anaingiza pesa ndefu zaidi pale WCB, na DIAMOND hawezi akaacha msanii huyo atoke kwa sababu anajua kabisa potential ambayo yuko nayo. ZUCHU ndo ameiweka ile lebo mabegani, hususan ukiangalia kwamba sasa hivi hapa Mbosso hayupo, basi ZUCHU ndiye msanii pekee powerful aliyebaki pale WCB. Umeelewa? Kwa hiyo DIAMOND kumtimua ZUCHU au kuachana na ZUCHU na kumwachia ZUCHU atoke katika record label yake ni ngumu, na ili ZUCHU abaki lazima apate ndoa. Kwa hivyo basi Mange amenyoosha maelezo akidai kwamba kiukweli hata kama angekuwa yeye mtu ambaye anamuingizia fedha ndefu hivyo kwa show moja, kwa show moja tu inasemekana kwamba ZUCHU anakunja milioni 40, no discussion. Kwa hiyo ni kitu ambacho DIAMOND hawezi akaruhusu huyu mwanadada aondoke. Umeona bwana. Kwa hiyo Mange bwana ameweka hilo swala clear, kwa hiyo amenyosha mikono juu, kwa hiyo kuna possibility kubwa ya DIAMOND kumuoa ZUCHU kweli. So hii ni issue ambayo Mange mwenyewe ameizungumza, ameruka live na akaizungumzia hiyo issue waziwazi.
Mwanamke hela
So mwenetu hapa Habari Trending aliposti, hebu isikilize hapa.
Mwanamke hela anaingiza show moja, sababu kwa mwezi avaa show kibao, labda muoe. Ah, we chezea hela, maisha yenyewe magumu haya. Aoe tu, aoe mwenye pale. Nikasema mimi mwenyewe namuelewa DIAMOND kwani sasa hivi yaani ngumu kudadeki, mimi singeacha kaa mwanaume show moja hela, mwanamke show moja hela zote zile unamwacha.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kwamba hata yeye mwenyewe pia Mange amemsisitiza tu kwamba bwana DIAMOND amuoe tu kwa fedha ambazo ZUCHU anaingiza, amuoe tu, hakuna jinsi. Na hapa katika caption hapa wameandika kwamba Mange afichua ZUCHU kumuingizia hela nyingi sana DIAMOND Platnumz, na anadai kwamba wadangaji na vishanshuda ndio hizo wanaomba wanunuliwe magari. Mange anadai kwamba hawezi kumwacha, yani watasubiri sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kifupi ni kwamba DIAMOND kumwacha ZUCHU haiwezekani, na Mange ame clear the air kwamba kwa sababu ZUCHU ndiye anamuingizia fedha ndefu DIAMOND, na DIAMOND anajua hilo. Kwa hiyo as a businessman ndoa itakuwepo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.